Habari, naitwa Timothy na ninatokea kampuni ambayo inaitwa Tanzania Kilimo Digital Limited. Tumekuwa na wakati mzuri sana katika ishu ya ufugaji wa kuku na tumekuwa tukifanya vizuri sana sehemu mbalimbali, iwe kuanzia hapa Dar es Salaam, iwe Dodoma, Morogoro na sehemu nyingine, na hata mpaka Kenya pia tumefanya kazi nyingi tu kule. Na hapa nilipo kama unavyoweza kuona tunaandaa banda bora kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Na ukijaribu kufuatilia vipindi vyetu tumeeleza mambo mengi sana ya msingi katika ufugaji wa kuku. Wako wengi ambao wanafuga tu kuku ili mradi wanakuwa wanafuga kuku, lakini changamoto ambazo wanaenda kukutana nazo, mfano kwa kuku wa mayai inamaanisha wanaishi muda mrefu zaidi, tofauti na hawa kuku wa broiler ambao ndani ya muda mfupi unatoa, ndani ya muda mfupi unatoa. Kwa hiyo kwa kuku hawa ambao wanaishi muda mrefu, kumbuka kwenye miezi 18 mpaka miaka 2 ni muda mrefu sana. Kwa hiyo inahitajika wawe na uangalizi ama waishi maisha mazuri zaidi ili waweze kukupatia wewe mazao mazuri zaidi ama waweze kukupatia mayai mengi na yenye ubora. Na sisi tumekuwa tukianzia mwanzo. Kuna wafugaji walio wengi walikuwa wanatamani kuanza namna ya kufuga lakini hawajui wapi wanaanzia. Kwa hiyo tumekuwa tukiwashika mkono kuanzia ujenzi wa banda. Kama unavyoweza kuona hapa tulipo tunaandaa banda. Hii ni sehemu ya awali, lakini endapo banda hili litakamilika nitakuwa hapa hapa na nitaweza kukuonyesha namna jinsi banda litakavyokuwa bora. Kwa hiyo sisi tunatengeneza mabanda bora kwa ajili ya ufugaji na pia tunatengeneza keji za kuku. Kwa hiyo katika banda bora tumekwisha kujaribu kueleza sana kwamba banda bora linakuwa lina sifa zipi, kwamba banda bora cha kwanza, walio wengi sana huwa wanategea katika ishu ya upauaji, kwamba unakuta tu kapaua, yani kapaua banda ambavyo halifanyaje, halieleweki. Na walio wengi wanapaulia banda katika sehemu, yani katika kimo ambacho kinakuwa kidogo, kitu ambacho sio sahihi, kwamba kama umeamua kuwekeza katika ufugaji wa kuku basi jenga banda ambalo liko standard ili uweze kunufaika zaidi na mradi wako. Na sisi tumekuwa tukitengeneza keji, lakini si kwamba mfugaji anatuonyesha tu banda lake hili na wala halina vigezo na sisi tukafanya ishu ya matengenezo ya keji. Hapana, yani lazima tuangalie ubora wa banda kwanza ndipo tuweze kufanya hiyo project nyingine. Kama banda linahitaji marekebisho, lazima tujaribu kuelekezana ama kushauriana kwamba banda hili lina dosari hizi na hizi na hizi. Dosari ambazo tumekuwa tukikutana nazo sana, aina ya upauaji, jinsi banda ambavyo limepauliwa, na dosari nyingine madirisha, kwamba unaweza ukakuta mtu banda lake sijui ilikuwa ni store, ana force iwe nini, iwe banda. Sawa, unaweza ukaforce, lakini changamoto inakuja kuwa kwa hawa kuku katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo kuna vigezo vingi sana vya banda bora. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na sisi kama unahitaji mabanda ya kisasa zaidi kwa ajili ya ufugaji wako. Unahitaji uko mkoa wowote, sisi tunakufikia na tunafanya huduma zetu katika ubora wa hali ya juu. Hii ni sehemu ya awali kabisa kwamba hapa tunajaribu kutengeneza foundation, yani msingi wa banda, na hata ukitizama liko katika ubora, yani banda bado halijaisha, lakini unaweza ukaona kabisa kitu ni kinaonekana vizuri. Kwa hiyo usiache kufuatilia kipindi ambacho kitafuata, yani nikiwa ninamaanisha kwamba hatua baada ya hapa, na nitakuonyesha kwamba nimejaribu kukuonyesha mwanzo kabisa banda likiwa linaanza kujengwa, nitakuonyesha likiwa limeshapanda juu, nitakuonyesha pia likiwa limekamilika, nitakuonyesha pia likiwa lina kuku ndani yake. Kwa hiyo usiache kufuatilia channel yetu, usiache kusubscribe. Hili ndio jambo la muhimu sana, kwa sababu tunaamini utajifunza jambo lililo bora zaidi, kwamba katika vipindi vyetu sisi tunachokiamini ni kwamba kila kipindi kimoja lazima ujifunze jambo ambalo linakuwa linakusaidia katika ufugaji wako. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel yetu, na kwa mengine yoyote maswali unaweza ukatupigia namba yetu ya simu hii hapo, tutakuhudumia vizuri vizuri, na tunakukaribisha. Sisi location yetu tuko Dar es Salaam, Ilala Machinga Complex. Kwa hiyo hapo ndo ofisini kwetu, na sisi ofisini kwetu tunapenda sana wageni. Sisi kwetu.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.